Mimi naitwa Oscar Kissanga, ni mkurugenzi mtendaji wa Chemba ya Wafanyabiashara wenye Viwanda, Kilimo na Biashara. Tumekuja leo hii katika maonyesho haya ya Agro Food Park, yaani vifungashio kwa upande wa kilimo, na vifungashio hivyo vinafanyika katika kiwango ili kuita kitu kinachoitwa value chain kwenye upande wa kilimo. Sisi kama TCCIA kimsingi ni taasisi inawakilisha sekta binafsi, lakini pia ni taasisi ambayo inafanya kazi katika maeneo kama inavyojitambulisha kwamba ni chemba ya wafanyabiashara wenye viwanda, kilimo pamoja na biashara. Sasa kwenye viwanda ndo kunakozaliwa hilo swala la packaging, yani vifungashio. Kwa hiyo sisi kama chemba tumejipanga kuhakikisha kwanza kupitia maonyesho haya wafanyabiashara ambao wako katika maeneo haya wanapata fursa ya kwanza kufanya networking na kujifunza, kwa maana ya kupata ile knowledge, lakini kupata ile wanasema kwa Kiingereza technology transfer. Tusijidanganye kwamba mambo ya packaging yanahitaji teknolojia, na teknolojia ni si jambo la kulipata siku moja, natakiwa kwanza kujifunza, lakini pia kuwa na ushawishi wa kutaka kujua kile unachokifanya. Kwa kama chemba ya wafanyabiashara, sisi pale tuna kitengo kwa ajili ya kupeleka elimu ama tunaita capacity building. Kwa hiyo tumejipanga kuhakikisha kwamba wafanyabiashara au wanachama wetu wa TCCIA wanatumia nafasi hii, fursa hii kuweza kupata hii elimu au kupata hii technology ili waweze kuzalisha vifaa ama hizi packaging au vifungashio vya viwango vikubwa. Utakumbuka kwamba ukiwa na kifungashio kikubwa au kizuri ndio kinamfanya kumvuta mteja aweze kununua bidhaa unayozalisha. Kwa kama chemba wafanyabiashara tumejipanga na tunahakikisha kwamba tunashirikiana na hao wenzetu ambao wanatoka katika mataifa mbalimbali, wamekuja kuonyesha bidhaa zao hapa jinsi wanavyozifanya, na sisi tunahakikisha na tunaamini wafanyabiashara wetu, wanachama wetu na wasio wanachama wa TCCIA wapo hapa na wamekuja kwa wingi kuhakikisha kwamba wanapata hiyo technology transfer, lakini wanaweza kujifunza. Lakini lingine ni kwamba wanatakiwa wazalishe bidhaa ambazo zinaweza zikashindana, si kuzalisha tu bidhaa ambazo zikushindana. Sasa hivi kuna soko hili huru la Afrika, yani Africa Continental Free Trade Area, lina takribani ya market size yao ni kubwa kama bilioni 1 na milioni 600. Sasa kama utazalisha bidhaa ambayo itakuwa chini ya kiwango, utashindwa kushindana katika hili soko. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba tunazalisha bidhaa, lakini bidhaa bora ambazo zinaweza zikashindana katika soko hili, na kwa kushindana huku maana yake tutazalisha bidhaa bora, tutaongeza wigo wa walipa kodi kwa sababu tutakuwa tunalipa kodi, lakini kingine zaidi tutahakikisha tunainua ile inaitwa maisha bora kwa wafanyabiashara na wanachama. Kwa hiyo sisi kama chemba tumejipokea na tuko karibu sana, tunafanya kazi na serikali kwa ukaribu sana kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara, lakini kupitia kwa wenzetu wa TanTrade, kupitia kwa wenzetu wa TIC, BRELA na taasisi zozote ambazo zinahakikisha moja kwa moja zinamkuta mfanyabiashara. Uchumi wa nchi unaongozwa na sekta binafsi. Sekta binafsi ni engine of the private sector, na ndio nchi zote zilizoendelea zenye maendeleo zinategemea sekta binafsi ili waweze kuzalisha, ili waweze kufanya biashara, na kufanya biashara manake unakuza uchumi wa nchi. Kwa hiyo kama chemba wafanya biashara, na nitoe wito, tunawaomba watu waendelee kujiunga kwa wanachama wa TCCIA, lakini pia waendelee kuchangamkia fursa kama hizi. Haya maonyesho kwa mfano leo yanaanza na ni ya siku 3. Kwa ukija hapa unanufaika kupata networking, lakini pia unaweza kupata partnership. Inawezekana kuna mtu kule yeye ana mtaji, ana teknolojia, lakini anataka kuja kuinvest hapa Tanzania. Anafanyaje? Akikutana na Mtanzania hapa au mfanyabiashara wa Tanzania, mnafanya networking na mwisho wa siku mnapata partnership, mnaweza mkaja hapa mkajiunganisha kile kiwanda ambacho kilichokuwepo. Labda tumeona kuna wengine wametoka China, wametoka Indonesia, wengine wametoka nchi nyingi, wamekuja hapa. Kwa hiyo unaweza kutengeneza partnership na mkatengeneza hicho kiwanda kwa hapa Tanzania. Na tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kufungua, wote ni mashahidi, amefungua sasa hivi mazingira ya kufanya biashara ni mazuri. Kwa hiyo akitokea partner yoyote ambayo yuko nchi ya nje, anatokea Brazil, anatokea Marekani, anatokea Ukraine, akija hapa mnapata partnership nzuri, na hiyo partnership ndio mnaweza tukainvest tukaweka viwanda hapa, viwanda vikazidi, sio vile viwanda ambavyo vinatajwa tu, lakini viwanda vyenye quality na vitakaotoa product na service ya hali ya juu. Kwa hiyo ninawashukuru katika hili.